Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Khery Online TV. Tunakuletea kipindi cha update za wiki. Katika kipindi chetu cha leo bwana, tunakuletea dada mmoja ambaye alitrend sana katika mitandao ya kijamii hususan kwa channel za Kiislamu. Anaitwa Mama B, huyu ambaye alijitokeza wazi wazi katika mitandao hii ya kijamii kupitia mtandao wa TikTok na kuweza kumkrashi Sheikh Nurdin Kishki kwa kile alichokifanya shekhe wetu Sheikh Kishki kuweza kuwaponda kabisa, kuwagaragaza kabisa wale mashekhe wa mchongo, mashekhe waliojikusanya na kuweza kumuunga mkono eti askofu mmoja anaitwa Joe Devi ambaye anajiita nabii mkuu. Sasa Mama B huyu alijitokeza baada ya Sheikh Nurdin Kishki kuwaomba wale mashekhe kama watakuwa wana hoja za maana za kuweza kumuunga mkono huyo anayejiita nabii mkuu, basi anaweza akaomba mjadala nao. Lakini kilichotokea binti huyu bila aibu akaweza kumvaa akamvaa Sheikh Nurdin Kishki, na alipomvaa kwa maneno ya kuudhi kidogo ambayo ukipitia katika chaneli yetu hii ya Khery Online TV tuliweza kuweka mada nzima, mada kubwa kabisa kuhusiana na binti huyu. Lakini sasa ambacho kimesikitisha zaidi ni binti huyu alishambuliwa sana na jamii nzima ya Kiislamu, lakini baadaye binti huyu akaamua kwenda na yeye kanisani. Hebu sikiliza na tazama binti huyu alivyopokelewa pale kanisani kwa huyo anayejiita Joe Devi.
Mama B huyu hapa. Huyu hapa. Sasa mimi ningeomba aje karibu kidogo hapa mbele hapo, utusalimu kidogo. Napenda sana ujasiri wake huyu dada. Ana ujasiri. Anaongea vitu vyake kwa kujielewa kabisa. Kwa kujielewa kabisa. Hapo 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 hapo. Kwa kujielewa, anaongea kwa kujielewa kabisa. Alafu kwa ujasiri, alafu haogopi kitu. Yaani kama kitu kinapaswa ukweli, anaongea ukweli kabisa, tena kwa haki. Mimi siku hiyo nilishangaa tu, nimetumiwa clip bwana. Clip hiyo, baba unaiona clip hiyo hapo? Kuna mama hapa Muislamu anakuongelea vizuri. Sasa mimi nikasema huyu ananiongelea vizuri. Mnakumbuka baada ya wale mashehe kuja walipoondoka kulikuwa na mambo mengi kidogo. Naona alijitokeza bwana kutoka atokako. Kwa hiyo nikavutiwa tu na ujasiri wake na jinsi aliongea kwa haki. Hebu salimie na pia na kuruhusu kwa dakika hizi mbili useme neno na wananchi wa Tanzania. Maanake una maneno wewe.
Amani ya Mungu iwe nanyi. Kwa majina naitwa Sada Suleiman Ayuma almaarufu Mama B. Zamani walikuwa wananiita Mama B Official, ila ile akaunti yangu ilipigwa bloki, waliripoti baada ya mimi kuona ile klipu ya baadhi ya mashehe waliofika hapa. Kwa hiyo namna nilivyozungumza, kuna watu waliichukulia tofauti, wakairipoti. Kwa hiyo kwa sasa anatambulika kama Mama BOG.
Okay.
Naomba niseme hiki kitu. Kwa kweli mimi ndio mara yangu ya kwanza nafika hapa, lakini wakati naingia automatically nilikuwa najiona niko huru.
Wow. Safi sana.
Naomba nizungumze, mimi ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano na ndio kitu pekee ambacho naweza nikaongea kwa kutoa mfano kupitia elimu yangu mahusiano na ndoa. Kwa sisi watu wa pwani tuna neno moja. Endapo mtu akikufata akaja kukusimulia masala yake, yani matatizo ya ndoa, lakini ukimfata mtu wa pwani ukamwambia bwana, nina shida na mke wangu, nina shida na mume wangu, ukimsikia anakuambia hivi, neema huwezi kuijua mpaka ikuondoke.
Acha maneno yote aliyoongea, shika neno la kwamba neema huwezi kuijua mpaka ikuondoke.
Wow.
Leo naomba niwaambie watu wa Arusha, neema hamuwezi kuijua mpaka itakapoondoka. Sijui kama mnanielewa.
Wanakuelewa hawa.
Uwepo wa Joseph hapa hamuwezi kuuchukulia vile ilivyo mpaka siku atakapokuwa hayupo. Ndio maneno ninayoweza kuambia watu ambao wako nje na hapa wanatamani uwepo wake. Mimi baada ya kuingia kwenye hili sakata ndio nimejua Geordevi ni nani.
Kwa hiyo sakata likakusaidia kujua.
Nilikuwa nafatwa na watu wakubwa ambao simu yangu bahati mbaya ilivunjwa kutokana na, kwa sababu nilikuwa nafatwa paka na mapikipiki natishiwa katika harakati za kukimbia kimbia watu mpaka simu yangu nikawa nimepoteza. Ila ningewaonesha ushahidi hapa. Tunaambiwa Geordevi anakuja sehemu fulani. Wewe yule, nikamwambia jamani, mimi simjui. Mimi simjui Geordevi, sijawahi kumuona. Alafu niseme tunajuta kwa nini sikuwahi kumjua. Naomba niseme tunakushukuru kwa mwaliko wako.